Asanteni sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fursa ya kuweza kuwa na mjadala mzuri tangu asubuhi mpaka hivi sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, pia naomba nikushukuru kwa fursa hii ulionipa ya kuhitimisha hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru pia kwa kutuongoza vizuri tangu asubuhi, ulituanzishia vizuri na hivi tunaenda kwenye kuhitimisha. Lakini katika shukrani zangu naomba pia nimshukuru mwenyekiti wetu wa Bunge Mheshimiwa dadangu Najima Giga kwa namna ambavyo amekusaidia siku ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ufafanuzi mzuri wa hoja za waheshimiwa wabunge, na nimshukuru na kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya ya kunisaidia katika kusimamia majukumu ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametukabidhi kusimamia wizara hii ya mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye hoja hii niwashukuru sana waheshimiwa wabunge 21 ambao wamepata fursa ya kuchangia siku ya leo, lakini nilishukuru bunge zima kwa namna ambavyo mmeonyesha umoja, uzalendo kupitia michango ambayo tumeipata siku ya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri waheshimiwa wabunge mmedhihirisha taifa letu linapoguswa na mtu au kundi lolote ambao hawana nia njema na taifa letu, bunge hili halina muhali na watu wa aina hii. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa uzalendo huu. Mmempa moyo sana Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ninaamini kule ambako yuko amepata faraja sana kupitia bunge hili. Kwa niaba yake naomba niwashukuru, na naomba pia niwashukuru kwa niaba ya vyombo vya ulinzi na usalama, niwashukuru sana kwa kuwapa moyo na kwa kuambia wasiwe na woga, wapige kazi, taifa hili linawategemea. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi labda nianze na kukumbusha historia kidogo. Tulifundishwa huko kwenye shule za msingi, sekondari, mambo ya Berlin Conference mwaka 1884 na mambo ya Scramble for Africa. Nitumie nafasi hii kuwakumbusha waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania malengo ya nchi ambazo ziligawa bara letu kwenye 1984, yani Scramble for Africa. Malengo ya kipindi kile yalikuwa ni resource exploitation. Tusisahau kwamba malengo hayo ya resource exploitation yameisha. Walitutawala kupitia njia za ukoloni. Baada ya kupata uhuru, na wao sio wajinga, watatafuta njia nyingine ili mradi lengo la kutafuta resource exploitation liendelee kuwa pale pale. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, hila yoyote ya kuvuruga amani ya nchi, mbinu zozote za kuvuruga amani ya nchi yetu, kamwe tusikubali. Waasisi wa taifa hili wakiona tunaenda nje ya ule usia ambao walitupatia, huko kwenye makaburi yao wanaweza wakageuka wasiamini hawa ndio Watanzania ambao tumewaachia hii nchi. Kwa hiyo tumepata faraja sana kupitia michango ya waheshimiwa wabunge. Hakika Tanzania bado wazalendo wapo, na wabunge mmeonyesha kama viongozi kwamba taifa hili linatutegemea sisi wenyewe. Hatuna Tanzania nyingine zaidi ya hii Tanzania tulionayo. Adui anaweza kuja kwa mbinu mbalimbali kuchonganisha vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi, ili wananchi wakose imani na vyombo vya ulinzi na usalama, na baada ya hapo watakuja na mbinu mbalimbali, wataleta wanaharakati wavuruge amani, na baadaye waseme tunaona nchi yako uwezo wa kujilinda haupo, tunaomba tukuletee vyombo vyetu viweze kulinda nchi yako. Hii siisemi kama theory, Angalieni ndani ya bara la Afrika zipo nchi ambazo zina mercenaries, wametoka kwenye nchi fulani wameenda kuwa replacement ya vyombo vyao vya ulinzi na usalama. Lakini kabla ya hapo walitumia mbinu za kutenganisha wananchi na vyombo hivyo. Serikali ikaacha kuwekeza kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, vikawa dhaifu. Alafu huyo huyo ambaye ana mbinu ya kutawala na kuexploit resource yako anakuambia sasa naomba nikupe ulinzi. Polisi anakuwa yeye, uhamiaji ni yeye, jeshi la wananchi ni yeye. Sasa ukifikia hatua hiyo, uhuru wa nchi unakuwa haupo tena. Kwa kamwe wa Tanzania tusiingie katika hiyo mitego. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya utangulizi huo naomba nijikite kwenye maeneo ambayo waheshimiwa wabunge walihitaji ufafanuzi. Nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri ameshatoa ufafanuzi kwenye baadhi ya taasisi na vyombo ambavyo viko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mimi naomba nijikite upande wa NIDA pamoja na Jeshi la Polisi pamoja na michango mingine mahususi ambayo imetolewa na waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, zoezi la usajili wa Tanzania milioni 6 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, kama ambavyo nimesema kwenye hotuba yangu, bado wako milioni 6, lakini tumejipangia kila mwaka wa fedha ikiwemo bajeti hii ambayo tunaomba mtupitishie ya 2025/26, angalau kila mwaka tuweze kusajili Watanzania ambao hawajasajiliwa milioni 2, na kwa kipindi cha miaka mitatu tuwe tumekamilisha zoezi zima kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hili lipo swala la jamii namba, na nitumie nafasi hii kutoa ufafanuzi kwa sababu kumekuwa kuna confusion kwamba jamii namba ni tofauti na NIDA namba, yani National ID. Ni jambo hilo hilo, tofauti yake ni kwamba National ID kwa maana ya kitambulisho cha NIDA usajili wake tulikuwa tunaanza miaka 18 na kuendelea, lakini sasa hivi kwa kuanzia bajeti hii ambayo tunaomba mtupitishie, tunaanza sambamba na kuendelea kusajili Watanzania wa miaka 18 na kuendelea kupata kitambulisho cha taifa. Kitambulisho hicho hicho, namba ile ile ndiyo jamii namba. Maboresho tunayoyafanya ni kwamba kitambulisho hiki sasa tutaanza kuwapa hii jamii namba kuanzia mtoto anapozaliwa katika utu uzima wake mpaka anafariki, anakuwa anatumia namba hiyo hiyo na kitambulisho hicho hicho kinakuwa kinatumika kwa matumizi mbalimbali. Ndio maana ikaitwa jamii namba, kwa maana huduma za kijamii mbalimbali atatumia National ID hiyo hiyo. Kwa ningependa kupitia bunge hili kuwatolea ufafanuzi wa Tanzania kwamba kama una National ID tayari, hiyo hiyo ndio itakuwa jamii namba. Na vile vile kitambulisho cha NIDA ambacho Mtanzania unacho kinapo expire, sio kwamba namba yako umeipoteza. Kwenye mifumo huko namba inakuwa ni hiyo hiyo. Kama ile expiration date inakukera kwenye kitambulisho, basi unaweza ukaenda kwenye ofisi ya NIDA wakakubadilishia ili kitambulisho chako kiwe kinaonyesha hakija expire. Lakini waondoe wasiwasi, kitambulisho hicho hicho ukienda mahali popote hautanyimwa huduma kwa sababu ya expiration date ambayo ipo kwenye kadi, kwa sababu kwenye mfumo bado ni kitambulisho ambacho ni valid. Nimeona hili pia nitolee ufafanuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha maalum, na waheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati ya nuni mashahidi, bilioni 45.2 imebidi turudi tena kwenye kamati kwa sababu Mheshimiwa Rais baada ya kutambua umuhimu wa kuboresha NIDA, umuhimu wa kuanza kusajili jamii namba wa Tanzania kuanzia anapozaliwa aanze kusajiliwa, ndipo Mheshimiwa Rais akalizia fedha maalum itolewe ya bilioni 45.2 tuwape NIDA ili tuweze kufanya reforms ambazo nimewatajia za kuboresha taasisi ya NIDA, ikiwemo kushughulikia changamoto ambazo Watanzania wamekuwa wakikumbana nazo, vikiwemo masuala ya vitendea kazi hafifu vya NIDA, upungufu wa watumishi, lakini pamoja na ukosefu wa magari. Kwa hiyo hizi bilioni 45, waheshimiwa wabunge, tunaenda kununua vitendea kazi kwenye wilaya zetu. Ulikuwa unakuta Tuna watumishi wawili tu, ikitokea mtumishi mmoja amepata dharura basi anakuwepo mmoja. Kama kuna foleni nyingi ya wananchi wanahitaji huduma ya NIDA, kompyuta unakuta ni mbovu, mtumishi ni mmoja. Kwa hiyo kero ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo naomba kwa dhati kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha hii maalum ambayo inaenda kuboresha utendaji wa NIDA. Lakini vile vile swala la watumishi kwenye bajeti hii ambayo tunaomba mtupitishie, tumepanga kuajiri watumishi 160 na kuwapeleka kwenye wilaya zetu ili kupunguza upungufu wa watumishi. Lakini vile vile fedha hii bilioni 45 sehemu yake inaenda kununua magari 140. Huko kwenye wilaya watumishi wa NIDA walikuwa wanaomba gari ama kwa mkuu wa wilaya ama kwa mkurugenzi, na kitokea mkurugenzi na CMT na mkuu wa wilaya wana majukumu mengine, basi ofisi za NIDA zilikuwa zinashindwa kutimiza wajibu wao kwa sababu ya upungufu wa magari. Tunaenda kutibu hilo kwa kununua magari 140. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile bajeti hii tunaenda kujenga ofisi za wilaya 31 na kila mwaka tutaendelea kutenga fedha kuhakikisha kila wilaya inapata ofisi ya NIDA. Tunaanza na hizi 31, na mdogo wangu Mheshimiwa Mariam umetaja hili na tutaizingatia katika vipaumbele vya wizara. Lakini vile vile tunaenda kuboresha maslahi ya watumishi, na matokeo katika hili tutaongeza ufanisi katika kutoa huduma za usajili na utambuzi kwa wananchi kupitia taasisi ya NIDA. Mheshimiwa Naibu Spika, imechangiwa kwa uchungu mkubwa sana namna ambavyo watu wanatumia mitandao vibaya kumdhalilisha Mheshimiwa Rais wetu, na ikasemwa vizuri kwamba hata kama content inazalishiwa nje, lakini ndani ya nchi wanaoisambaza ni Watanzania wenzetu. Cyberbullying, nimetumia maneno ya cyberbullying. Nitumie nafasi hii nimwagize IGP Camillus Wambura, tuko naye hapa bungeni siku ya leo. Kazi nzuri ambayo jeshi la polisi inaifanya kwa kushirikiana na TCRA, waongeze maradufu kuona watu hao wanashughulikiwa. Haiwezekani unapata content hata kama hajatengenezewa nchini, alafu wewe Mtanzania, watu wanataka kuchoma amani ya nchi yetu, wewe unakuwa ni sehemu ya kuchoma nchi yako. Hatutakubali. Kwa hiyo IGP pamoja na makamanda, mkae kikao maalum, mbainishe changamoto zilizopo. Waheshimiwa wabunge, tupeni inputs hata ni kama kwa asili, ili tushughulike na hawa watu. Haiwezekani Mheshimiwa Rais wetu anafanya kazi nzuri. Tumeona, tumeshuhudia kwenye wilaya zetu, kwenye majimbo yetu, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umefanyika, haijapata kutokea. Alafu inatokea dakika za mwisho hizi watu wenye wivu wanawatumia watu wachache kutuvuruga na kusababisha Watanzania tuanze kunyosheana vidole, na wakati kuna mambo mengi yamefanyika huko kwenye vijiji, kata na wilaya zetu ambazo rais huyu anahitaji maua yake. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, niwashukuru sana sana, nyinyi mmeshuhudia kazi kubwa ambayo rais wetu amefanya. Hatutakubali kumwona mheshimiwa rais wetu anadhalilishwa, na huku vyombo tunavyo na teknolojia ipo ya kudhibiti hawa wahalifu. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hii tunaenda kulifanyia kazi na niwahakikishie vyombo vyetu viko timamu. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa niende kwenye upande wa jeshi la polisi. Kulikuwa kuna michango ya waheshimiwa wabunge kwamba serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa kwenye vitendea kazi. Mmeona, ni mashahidi, tunanunua magari kwa ajili ya makamanda mpaka kwenye wilaya, maOCD sasa hivi wana magari. Tunajiandaa kuwapa magari OCCID Land Cruiser mpya. Kwa hiyo kwenye upande wa vitendea kazi kwa Kwa kweli Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu amefanya kazi kubwa sana. Nyinyi ni mashahidi. Magari mapya mmeona yanapishana barabarani yakienda kwenye wilaya zetu. Lakini mkatuambia sambamba na hili, kazi hii nzuri iendane na kuboresha maslahi ya askari wetu. Maelekezo ya bunge tumeyachukua. Lakini waheshimiwa wabunge, hata ukiwauliza askari wetu huko kwenye majimbo yetu, kwenye upande la uniform, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Sasa hivi upande wa uniform askari wetu wanavaa vizuri na wanapendeza. Kwa hiyo jitihada hizi nzuri za vitendea kazi na uniform kupatikana sasa, kwa niaba ya serikali tumechukua kwamba kazi hii nzuri iendane na kujenga ustawi mzuri maeneo ya kazi ya askari wetu, kwa maana ya kuwajengea makazi na kuangalia masuala ya maslahi yao tuweze kuyaboresha. Kwa niaba ya serikali naomba tuchukue hii commitment tukaifanyie kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, zipo bilioni 80.45 ambazo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tayari jeshi la polisi wana fedha hii bilioni 80.45 kwa ajili ya kununua vifaa vya upelelezi, kwa maana ya kuimarisha kamisheni ya intelijensia, kufanya uchunguzi wa kisayansi masuala ya DNA, upelelezi makosa ya jinai. Sasa hata zile changamoto za wizi wa simu, mwananchi anaibiwa simu, anaweza akajua kupitia email number kwamba mwizi wangu yuko eneo fulani, lakini mchakato kupitia jeshi la polisi kumekuwa kuna kusuasua. Nimeshakaa na IGP nimemwambia kwa teknolojia hii tusingependa kuona Watanzania mtu anaibiwa smartphone, mwizi anajulikana alipo, alafu hatumkamati. IGP tunakuamini, kajipange na makamanda kuhakikisha masuala ya wizi wa simu, simu inapoibiwa basi askari wetu wawe waaminifu, waende wamkamate mwizi na aonyeshwe hadharani ili awe fundisho kwa watu wengine. Kwa swala hili, waheshimiwa wabunge, na bilioni hizi 80.45 ambazo tumewezeshwa zinaenda kuimarisha idara ya upelelezi, makosa ya kimtandao na makosa ya uhalifu wa kifedha pia tunaenda kushughulika nayo, kwa sababu tuna vifaa vya kisasa na hatua ya manunuzi ya bilioni hizi 80.45 iko hatua za mwisho. Kwa hiyo vifaa hivi tutavipata miezi ya karibuni. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeshasema upande wa masilahi ya askari kwamba tunaenda kujipanga ili yaendane na kazi nzuri ya kuwapa vitendea kazi, tumelichukua. Na sasa niende kwenye maombi na michango ya waheshimiwa wabunge kwenye majimbo, masuala ya vituo vya polisi vingine ambavyo vinajengwa lakini vingine vinahitaji ukarabati, makazi ya askari katika maeneo ya waheshimiwa wabunge huko majimboni, swala ya boti Mheshimiwa Naibu Waziri ameshaizungumza kwa Mheshimiwa mamangu Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya na wabunge ambao mnatoka kwenye maeneo ya maziwa makuu, ili jambo linaenda kuwa historia. Boti zile ni za kisasa sana, kwa hiyo zitasaidia sana kwenye maeneo ya maziwa. Lakini Mheshimiwa dadangu Mheshimiwa Zuena, Mheshimiwa Same Mashariki, Mheshimiwa Usonge Kaskazini Unguja, Profesa mzee wangu Ndakidemi kuhusu Mabogini, Mheshimiwa Esther Matiko kule Tarime kwa watani zangu kule tu, kwenye magari mko vizuri, kwenye mipango mpo. Kwa hiyo hata haya ambayo umeyasema ngoja tuyachukue tukayafanyie kazi. Lakini wapo wengi ambao mmesema specifically kwenye maeneo, naomba muamini kabisa katika ile michango 21 ya wabunge mliochangia na maeneo ambayo mmeomba tumeyachukua, tunaenda kuyafanyia kazi. Lakini vile vile kupitia mchango wa Profesa Mwanya, naomba nikiri hata sisi kwenye upande wa ofisi ya msajili wa jumuiya, kwanza tumepokea mapendekezo ya kamati kwamba taasisi hii ina majukumu makubwa, ni vizuri tukaiangalia katika mwelekeo wa kuifanya iwe ni taasisi iliyokamilika, kwa sababu ukienda kwenye wilaya zetu, na hili sio jambo la kisiasa, ni swala la kitaalamu.
Kuna utitiri wa uandikishaji wa hizi taasisi, na kama Profesa Mwanya ulivyosema, na sisi tunalitizama hivyo hivyo. Unakuta mtu hajasajili kanisa, anatoa huduma, anaamka anasema ameomba, ameoteshwa kwamba sijui itatokea nini. Kama umeona umeoteshwa kutakuwa kuna hali ambayo sio nzuri, basi nenda uombe Mwenyezi Mungu aizuie isitokee kwenye taifa letu, lakini sio kutoa taharuki kwa taifa kwamba jana nimelala nimeota, mimi ni nabii, kutakuwa kuna taharuki hii. Sasa mimi nitegemea huyo huyo kiongozi angeenda aombe Mwenyezi Mungu azuie hilo balaa lisitokee, lakini kiongozi huyu analeta taharuki ya nchi, Watanzania waache kufanya shughuli zao, waanze kupaniki. Lakini ukifuatilia unakuta hajasajiliwa, ukimgusa anasema serikali inavamia viongozi wa dini. Kwa hiyo tunaenda kufanya uchambuzi vizuri, tutaleta mbele ya bunge hili tuwaonyeshe wale ambao wanafanya kazi kinyume na utaratibu, ili itakapowachukulia hatua Watanzania wajue kwamba sio mambo ya kisiasa. Nadhani mmenielewa waheshimiwa wabunge. Jambo lingine, masuala ya biashara haramu za usafirishaji binadamu. Hii ni changamoto kubwa. Mheshimiwa Tauhida umechangia katika eneo hili, lakini wakuu wa vyombo wamesikia mchango ya waheshimiwa wabunge. Tutaenda kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Afrika Mashariki, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa sababu vijana hawa wetu wanaenda kufanya kazi huko nje ya nchi. Tunawapa passport, sawa, uhamiaji ni sehemu. Tutaanza kuangalia ndani ya serikali ni aina gani ya watu wanashiriki katika huu mtandao wa kuwawezesha kupata nyaraka za kusafiri, kutumia agents ambao wanakuwa wanafahamu kabisa wakati wanarekruti hawa watoto wetu, wanajua wanaenda kufanyiwa vitu ambavyo ndivyo sivyo. Huyo huyo ndio anamsaidia apate passport, lakini anayempa passport ndani ya serikali, idara ya uhamiaji, tumbainishe ni nani ili tuweze kushughulika na huu mtandao wa kusafirisha binadamu haramu na kwenda kuwatumikisha kama watumwa huko kwenye nchi za nje. Kwa hiyo hili tunalishughulikia na tutashirikiana na vyombo vyote kuhakikisha tunakuwa na mkakati wa kutokomeza changamoto hii. Mheshimiwa Naibu Spika, yamezungumziwa masuala ya utaratibu wa ajira na ushauri kutoka kwa ndugu zetu upande wa Zanzibar. Tumechukua ushauri wenu, tutakaa na vyombo tuangalie namna ambavyo utaratibu uliopo na mawazo haya ambayo mmetupatia namna yanavyoweza kuboresha utaratibu wa ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, yaliyosemwa ni mengi na hata Mheshimiwa Esther Matiko amezungumzia swala la 4R kwamba rais huyu, mama yetu huyu alitoa fursa ya kipekee, na mimi sio kwamba natabiri, sidhani kama tutakuja kupata rais msikivu yielding kama rais huyu, akaweza kutoa fursa kwa upinzani kukaa mezani pamoja, alafu nyinyi wenyewe mmeabuse hii space. Sidhani kama mtakuja kupata rais mwingine ambaye ata entertain kutoa nafasi. Umesema Mheshimiwa Esther Matiko, Mheshimiwa rais wetu alienda Ubelgiji akaambia mdogo wangu Lissu, njoo tukajenge nchi. Lakini sasa unambeba mtoto kwenye mbeleko anakung'ata mgongoni, si utaachia mbeleko. Kwa hiyo 4R imekuwa abused, na sidhani kama itakuja kutokea fursa kama hii kupata rais msikivu ambaye ni mshirikishi. Na mtu anaweza akawa na tabia nzuri, lakini matendo ya watu yakamfanya abadilike kwa sababu ya namna watu wanavyochukulia. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nisiendelee zaidi nikaja nikaharibu, maana haya mambo mengine yanaudhi. Unaweza ukawa hapa ukaamua kusema vitu ambavyo baadaye vikaleta shida. Lakini waheshimiwa wabunge, naomba niwashukuru sana. Kama ambavyo nimesema, michango ya leo, wakuu wa vyombo ambao sisi tukilala wao wanakuwa macho kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Kupitia bunge hili mmewapa moyo sana, mmewapa morali ya kufanya kazi, na naomba niwahakikishie kazi nzuri ambayo inafanywa na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa wale ambao wako ndani ya vyombo wanaenda kinyume na maadili, tutaendelea kuchukua hatua dhidi yao. Nitoe tu mfano kwa jeshi la polisi peke yake, na hapa ilichangiwa kwamba Askari wazingatie sheria, kanuni na taratibu. Kwa jeshi la polisi peke yake, askari ambao wamechukulia hatua za kinidhamu 232 wameitwa kwenye kamati za maadili, 796 wameshtakiwa kijeshi na kupewa adhabu mbalimbali, 16 wameshushwa vyeo, 62 wamefukuzwa kazi na 44 mashtaka yanaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua kuhakikisha wale wachache ambao wanachafua image ya jeshi la polisi wanachukuliwa hatua, lakini wengi wanaofanya kazi nzuri tuendelee kuwatia moyo. Waheshimiwa wabunge, na washukuru kwa moyo huu ambao umewapa wakuu wa vyombo, makamanda pamoja na askari, lakini pia Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja.